Karibu sana kutazama Zero to Hero ya Busokelo TV. Tumekuwa tunakuletea taarifa mbalimbali zinazokuwa zinawahusu watu ambao wamefanikiwa kutoka kwenye sifuri yao mpaka kuwa mashujaa wa kulifanya katika umaridadi jambo ambalo wanalisimamia ama ubora ule ambao wanaufanya ambao watu wengi tunatamani kufika na kuwa wao. Tafsiri halisi ya Zero to Hero inatupelekea kufahamu hivyo, na tumekuwa tukizungumza na watu mbalimbali, viongozi, lakini pia wanasiasa, bila kusahau hata yule mjasiriamali ambaye ameshakuwa sasa ametoka kwenye sifuri na kuwa hero. Na tunaamini mara zote unapokuwa unalitaja kabila la Wasafwa, basi ni lazima hautoacha kumtaja Chifu Mwashinga. Chifu Mwashinga ni kati ya watu ambao wamebeba umaarufu mkubwa sana hasa mkoani Mbeya. Chifu Mwashinga yeye jina lake kamili ni Loketi Masoko Mwashinga, jina kamili ambao walipewa na wazazi wake. Na siku ya leo kwenye Zero to Hero tunamwangazia Chifu Mwashinga, maisha yake halisi, alikokuwa ametoka mpaka kuja kuwa Chifu Mwashinga. Tunaamini watazamaji wa Busokelo TV wengi mnatamani kumfahamu kiundani zaidi, na siku ya leo tumepiga hodi mguu kwa mguu mpaka tumefika nyumbani kwake, na hapa yeye anatujuza mambo mengi zaidi ambayo kumtazama.
Gana. Nikikuta watu wanapigana, mimi nilikuwa roho yangu ilikuwa inanisisimka sana, na nilikuwa naingilia kati sana kwenda kuamua, kwa sababu haya yote, kwa sababu baba yangu alikuwa ni chifu, alikuwa chifu, alikuwa anakataza na kwamba msigombane na wenzenu, kugombana ni vibaya. Kwa kweli jambo lilikuwa linaniuzi sana sana, na mtu mwizi na hiyo msikia mwizi, mimi nilikuwa sipendi hata kutembea naye.
Naam, na nikataka kufahamu sasa, kabla ya kuwa chifu wa kabila la Wasafwa mkoani Mbeya, sasa hapo awali alikuwa anajihusisha na shughuli gani ambazo zilikuwa zinaweza kumuingizia kipato na mpaka siku ya leo tukamfahamu kama Chifu Mwashinga?
Huko nyuma, kama ni wakati bado kijana, mimi nilikuwa ni mkulima kama kawaida. Nikatokana na ukulima nikajifunza kazi zangu za udereva. Mimi nimefanya kuanzia udereva mwaka 1966, na ndipo nilipojifunza udereva. Nilianza kazi kwenye kampuni za upasuaji mabarabara ya kutoka, ilikuwa kampuni moja kutoka Ujerumani, tuliopasua barabara kuanzia hapa Mbeya Uyole mpaka Tukuyu Itungi. Tangu hapo Mimi ni operator wa kupasua yale makatapila na nini, ma heavy duty, ndio nimefanya naye kwa muda mrefu sana. Nimetoka hapo nimefanya kama miaka 5, alafu ikawa kampuni ile mihama hii ya Tukulu ya kupasua barabara ya Jerumani, tukahamia tukaja Nero kampuni ya Marekani, alikuwa anapasua barabara kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Tunduma. Tumeifanya hiyo kazi ikaisha. Ilipokwisha nikahama tena nikaenda Kidatu. Nimefanya kazi ya Kidatu kwenye nani bwawa la maji nani la umeme Kidatu, tumelitengeneza hilo. Nimefanya kama miaka 2, mimi nikawa operator vile vile kuendesha hizi mashine kubwa, ma D8, ma D7, ma D9 na ma wheel loader na ma motor grader, yani kila aina ya katapila. Kutoka hapo mimi nikatoka, nilifanya miaka 2. Nikatoka hapo nikaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam nikajiunga na kampuni moja ya Kimarekani ilikuwa inauza makatapila hapo Pugu Road. Ilikuwa inaitwa Construction Equipment USC. Hapo nimefanya kama miaka 12. Nikaondoka hapo. Nimeondoka hapa mwaka 82. Nikajiunga na kampuni ya Mbeya Cement. Mbeya Cement nimefanya hapo, nikafanya, nikarudi tena Dar es Salaam. Mbeya Cement nimefanya kama miaka 2, nikarudi tena Dar es Salaam. Dar es Salaam nimekwenda, nikarudi kwenye kampuni yangu ya hiyo hapo ya Kimarekani hapo Pugu Road. Nikajiunga na kampuni moja ya Chavda. Kampuni moja ya Chavda nimefanya pale, ikanileta mpaka huku Mbeya. Pale kwanza hii kampuni ya makatapila hii iliyokuwa Pugu Road, ili ilikuwa inauza makatapila mapya. Mimi nikawa ni mtu mwakili, ni mtu wa kukilia makatapila kutoka nani bandarini kupakua kwenye meli na kuleta kwenye yadi. Hapo ndio nimefanya miaka 12. Alafu nikawa mimi ni mwalimu wa kufundisha wote wanaokuja kununua makatapila kwenye kampuni hiyo. Ilikuwa ni nakwenda kuwafundisha kule wanakokwenda kwenye mikoa yao. Aidha labda walikuwa wanaletewa hapa hapa Dar es Salaam na wafundisha ili wajue kuyaendesha hiyo makatapila, kwa sababu wale walikuwa nauza ni makatapila mapya tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazunguka mikoa yote kwa kwenda kuwafuatilia wale walionunua makatapila na kwenda kuwafundisha namna ya kufanyia kazi ili wasiyaharibu. Kwa hiyo nimefanya hapo ndio miaka 12, nikatoka hapo ndio nikaja kujiunga na Chavda na Mbeya Cement. Mbeya Cement nilifanya miaka 2, nikatoka nikajiunga na Chavda. Chavda nimefanya kama mwaka moja. Nikaona hakuna maana. Nikatoka hapo kwa mwisho nimekuja kujiunga na nikaja na kujiunga na CRDB. Nikarudi hapa Mbeya kwetu hapa mkoani. CRDB nikaajiriwa kama dereva, nikawa naendesha magari. Kwa hiyo hapa nimekaa kama miaka 15. Kwa hiyo hapo ndio nilipo mahali nilipostafia.
Sasa ilikuwaje mpaka ukawa chifu hasa wa kabila la Wasafwa? Na hapa ndipo ambapo Watanzania wengi tulikufahamu na tunaweza kusema nyota yako ndipo ambapo iliweza kung'ara.
Nilipokuwa nimestaafu, nimerudi sasa mitaani. Mimi ni ukoo wa machifu. Babangu alikuwa chifu. Kwa hiyo niporudi mimi nimekaa kama miaka 5 ndani ya kustaafu. Halafu ikatokea kwamba ndani ya ukoo wetu wanatafuta yule aliyekuwa chifu, akawa bahati mbaya au bahati nzuri alikufa, na ndipo walianza kunitafuta mimi nibadili. Unajua uchifu unakwenda ndani ya ukoo.
Na kwenye ukoo nao unafuata msululu, huwezi kukatisha hovyo. Nani akifa huyu atabadili nani huyu, hivyo hivyo. Mimi ndani ya kubadili nilikuwa ni mtu wa mpaka sasa hivi mimi ni mtu wa sita, kwa sababu uchifu ulianza, haujulikani ulianza lini, tangu yani dunia inaumbwa na machifu walikuwepo. Kwa hiyo jinsi kubadilishana mpaka tukafikia sisi sasa ile stage ya wazazi wetu sisi wakawa sasa wamekufa wazazi, tukaanza kubadili sisi watoto. Sasa namna kubadili sisi watoto, mimi ndani ya watoto waliobadili mimi wa sita. Wenzangu walikuwa nabadili na kubadili kwa uchifu mpaka ufe. Kwa hiyo wenzangu hao wamefanya miaka kila mmoja miwili, mwingine mitatu, mwingine minne, mwingine mitano, mpaka nimekuja kukamata mimi leo hii ni mtu wa sita ndani ya watoto.
Okay, sawa. Sasa kazi za uchifu ni zipi? Huenda mimi ambaye nazungumza na wewe natamani kufahamu, lakini hata huyu ambaye anakutazama kwa wakati huu anatamani kufahamu kazi za uchifu ni zipi?
Kazi za uchifu. Chifu ni mtu anayokaa na jamii, anakuwa na jamii kukemea yale matatizo na kuwalinda mambo mengi ya uhalifu. Tunalinda mtu asiwe mvivu, tunalinda mtu asiwe mchawi, tunalinda kulinda mazingira, tunalinda mtu asikate miti ovyo na kulinda amani, watu wasipigane, watu wasiuane, mambo mengi ya usalama ndani ya uchifu. Na ndio kazi za chifu, kazi kubwa, ili watu wote jamii aliyowazunguka wawe salama salimini.
Je, kuna mafunzo yoyote ambayo yanatolewa kwa ajili ya kumwandaa chifu ama kabla ya kuwa chifu, ambayo huwa anayapata kutoka kwa watu fulani, ama anakabidhiwa tu halafu mambo mengine atajijua yeye huko mbele ya safari?
Kwa kweli mwandishi, ni kwamba hii kazi ya uchifu ni ngumu mpaka ukae, kuna mtu anayekuelekeza, kwa sababu huwezi ukaivamia tu. Anakuelekeza jinsi ya kufanya mpaka wanakusimika, wanakupa fimbo ya uchifu, unaelekezwa miko yote. Kuna miko mengi sana. Chifu inatakiwa kwanza uwe wewe msafi ndani ya roho yako, na ili uwezane na wananchi yale kuyakemea, na wewe mizimu yale yakakukubalika na wewe. Usiwe wewe chifu kwanza wewe mwizi, usiwe wewe chifu kwanza msali mshariti kwa wanawake wewe nani tena watu wako, usiwe wewe chifu mchawi, usiwe wewe chifu sifanye maovu yote, kwa sababu wewe unakuwa ni mwalimu kwenda nani unavyowafundisha wale jamii. Kwa hiyo ukienda tofauti na huwezi ukaimudu kazi ya uchifu. Na vile unavyofundishwa ni lazima nakutizama kama una akili timamu. Bila kuwa na akili timamu huwezi kukaa, wale utawahendi namna gani? Kwa hiyo jambo hili linakuwa unafundishwa yote na miko yake. Chifu ana masharti mengi sana, sio wakula chakula hovyo hovyo, sio kwa kula na hata kunywa mapombe hovyo hovyo. Yote hayo unajilinda, kwa sababu ukiwakemea wewe wale unayo watawala wao wanakubalika kwamba kwa vile na wewe hufanye matatizo. Kwa hiyo na ndivyo wakikucheki kwamba wewe unakubalika, na ndio wanakusimika, alafu wanakuambia, wanakuapisha. Yote hayo nasema sitafanya. Kwa hiyo ndio nakukabidhi hiyo fimbo, na hiyo fimbo ndio utakuwa unayo, ndio ya ufalme wako. Unavyohisi navyo kwamba imetokana na watu wangapi. Hii fimbo sio kama wanakwenda kutafuta fimbo nyingine, inakuwa ni fimbo ile ile aliyokamata yule wa kwanza. Sasa hii fimbo mimi nayo hii ina miaka kama, kwa kisio ilikotoka kumbuka tunajisahau, na miaka kama 800.
Miaka 800 babu na mababu wameshika hiyo fimbo mpaka leo na mimi nimeigusa.